Nakukaribisha sana msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu iitwayo Muuza Mihogo. Burudani lazima iendelee, au sio bana? Katika sehemu ya 4 unakumbuka tulishia wapi? Ni pale ambapo vibaka alikuwa amemzingira mtaalamu wa kuitwa Teddy, lakini Teddy kwamba ameshamaliza kazi alishtuka sana kumuona mtu akiwa anakuja kwa kasi, na kabla hajajipanga kuweza kumdhibiti ngumi nzito misili ya uzito wa chuma cha kilo 5 ilitua kichwani. Ilimpa shida sana kuweza kujipanga arudi nyuma, lakini bado alichotwa mtama na kuchapwa teke moja zito la kifua. Alienda kutua mbali kidogo, na alipojaribu kukohoa tu kuweka kifua chake sawa alitema damu. Akagundua tu kwamba hapa kakutana na mziki mzito. Yaani asipojitetea tu anapoteza maisha hivi hivi. Kilichoendelea, tulia basi hapa nikujuze. Hii ni sehemu ya 5, simulizi ni Muuza Mihogo, mtunzi ni George Daktari. Mziki unaendelea. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix na una mix up kwenye simu yako. Kama unatumia iPhone basi hakikisha uko karibu nasi kupitia WhatsApp 0677 062 012. Pale tunakuwa tunakupa kitu kilicho bora kabisa, kwa sababu unakuwa hamna kusubiria, unapata simulizi kwa haraka zaidi. Inaendelea hivi ni kwamba alinyanyua na kukaa sawa kumsubiri aje aweze kumkabili kicheche huyo. Jasho lilikuwa linamtiririka na hofu ilianza kumjaa. Kwanza kwa sababu hakuwa amefanya mazoezi siku nyingi, pili alikuwa amefanya sana mapenzi ndani ya siku 4 mfululizo, na tatu aina ya mtu anayemkabili naye muda huo. Alivuta pumzi na kuacha mwili ujilegeze kidogo. Jamaa alikuja tena na teke ambalo Teddy aliona vizuri kabisa. Akamkwepa kisha akamtishia kama vile anampiga na ngumi ya kushoto, akainama ise kukwepa huko alikutana na goti moja la nguvu kwenye kidevu. Pigo lile lilimuinua na kumtupa chini. Akanyanyuka haraka, lakini alikuwa ameshachelewa tena kwa mara ya pili. Teddy akamkamata na kumuwasha ngumi mbili nzito za pua mpaka damu zikawa zinamwagika. Alimchapa kichwa cha nguvu sana mpaka akapiga kelele za maumivu aliyokuwa anayapata. Basi sasa inatosha bwana, unataka kuua mtoto wa watu bure hapa alafu uanzishe upya kizaazaa cha hapa mtaani? Kauli hiyo ilitolewa na mzee yule ambaye anayekutana naye kuwasili kule kanisani. Kumbe bwana alikuwepo maeneo hayo hayo muda wote Teddy akiwa anapambana na wale wahuni. Huyo ni kijana wangu bwana. Alikuwa anakupima tu kama bado una mazoezi yale yale au unafanya mapenzi tu bila tahadhari. Mzee huyo aliendelea tu kuongea kwa akiwa anamzunguka Teddy. Umefikia wapi mpango wako juu ya ile kazi? Naomba tu tuongee kesho, leo najisikia maumivu kifuani ese. Amenipiga teke kali sana mshenzi. Aliongea Teddy huku akiwa anatembea kwenda zake. Bosi amenituma nikukabidhi mzigo wako huu hapa. Nadhani kwamba ni vyema kabisa kama utapokea ndo uende zako. Alishuka kijana mmoja na kumkabidhi boksi moja hivi kubwa kidogo hivi. Kisha mzee huyo aliingia zake kwenye gari, huyo akaondoka kurejea zake anakoishi. Teddy alifika ndani akapaka dawa kifuani, kisha alienda kuoga, na akiwa huko ndo mawazo ya kufanya ile kazi yalimjia. Hakujua wapi anatakiwa kuanzia, ila aliamini tu kuwa anaweza kabisa kuifanya vyema. Alikumbuka ile ngumi na ile teke la yule dogo, aliishia kutabasamu tu. Alijiona ni mzembe sana, kama angelikuwa na mazoezi sidhani kama angeweza kujaribu hata kumgusa. Akiwa kitandani usiku huo alikuwa anakumbuka jinsi alivyokuwa ameingia kwenye kazi hiyo ambayo mimi na wewe tumefichwa mpaka sasa. Ilikuwaje? Nitakujuza. Hem, turudi kwa Isabella huko. Isabella alishtuka kutoka kwenye usingizi mzito wa kifo na kujikuta akiwa mwepesi sana kuliko alivyokuwa mwanzo. Alijua fika kuwa tayari wameshaitoa mimba yake, lakini hakuwa na sababu ya kulia kwa sababu kipenzi chake bado kipo. Kulipopambazuka, wa kwanza kabisa kuingia chumbani humo alikuwa ni Grace, akifuatiwa na Lavinia. Hongereni sana kwa kazi nzuri mlioifanya, eh? Aliongea Isabella huku akiwa na tabasamu baada ya kuwaona wawili hao. Umenipa tabu we mbwa, yani acha tu. Nashukuru tu kama umerudi, maana kazi zote zilisimama kwa ajili ya kutafuta mtu mmoja tu. Aliongea Lavinia huku akiwa anaendelea kucheka. Sema hakuna shida, nao nitakufa nikiwa sina kinyongo moyoni. Nimefaidi sana maisha ya kuishi na mwanaume ninayempenda kwa dhati kabisa, na ukizingatia kama umemtanguliza mbele za haki, nadhani kwamba na hata kama nikifa tutaenda kuendeleza mapenzi yetu huko. Aliongea Isabella. Wakati huo sasa tabasamu lote lilikuwa linaondoka, hakutaka kucheka na watu makatili kama hao. Taarifa za kwamba Jeff ametangulia mbele za haki hazikumfurahisha sana Lavinia. Dakika chache ambazo alikuwa ameongea naye ile siku anamkabidhi ile fuko la viatu, aligundua kwamba alikuwa ni kijana mwema sana. Moyoni alijisikia vibaya kuchukua uhai wa mtu ambaye anaonekanika ni msaada wa watu wengi sana. Mama Jeff alikaa kitafakari sana juu ya nini afanye kwa mwanaye ambaye alikuwa bado hajarejea kwenye fahamu zake. Alimpenda sana mwanaye.
Alikuwa ni huyo tu, yani mmoja ambaye alibahatika kuzaa na mumewe kabla Mungu hajampenda zaidi mzee huyo. Hakupata tabu kwenye malezi ya mwanae kwa kuwa mumewe alimwachia nyumba kubwa na akiwa anajituma tu kwenye biashara zake za kupika vitumbua. Baada ya kuwaza sana, aliamua kutoa taarifa ya kifo cha mwanae, na kilio kilisikika sana na watu waliumia sana moyoni kwa kile kilichokuwa kimemkuta Jeff. Wapo walioamini kuwa kweli, lakini wapo ambao walikubali kishingo upande tu, wakataka mpaka wamuone akiwa yuko ndani ya jeneza. Mwenyekiti wa mtaa huo ambaye alishapewa mchongo mzima jinsi ilivyokuwa, kwa hiyo aliwatangazia wananchi wake kuwa msiba umesafirishwa mapema iwezekanavyo ili mwili usije kuharibika. Kila mtu mtaani hapo alikuwa anamuombea kwa Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri kijana huyo mchapakazi na mwenye roho ya utu. Sehemu zote ambazo alikuwa akienda kupeleka kidogo alichokuwa anakipata kila siku zilipata mshtuko mkubwa sana, na hawakuwa na jinsi zaidi ya kumwombea tu na kukubaliana na kile ulichokisikia. Mama Jeff na mwanae walisafiri kuelekea mkoani Songwe, wilaya ya Momba. Huko alikuwa na ndugu yake ambaye aliona kwamba atakuwa ni msaada mkubwa sana kwake na kwa mtoto wake. Huko ndiko Jeff alikoenda kuendelea kupambania uhai wake. Baada ya wiki mbili kupita, Isabella alienda mpaka nyumbani kwa kina Jeff kwenda kumuona. Alishtuka sana kukuta wapangaji peke yao, na baada ya kuulizia aliambiwa kwamba tayari Jeff alishatangulia mbele za haki na mama yake aliondoka hapo, hakurejea mpaka siku hiyo. Aliumia sana moyoni, alijiona kwamba yeye ndio chanzo cha yote hayo. Kama asingesikiliza hisia za moyo wake, basi mpaka leo Jeff angelikuwa bado yupo na mtaa ungelikuwa na kipenzi chao. Alilia sana hiyo siku. Pengine hakuwahi kabisa kulia kiasi hicho kabla. Alijutia sana moyoni na kumwomba Mungu amsamehe kwa kuwa chanzo cha kifo cha mwanaume aliyekuwa amempenda kwa dhati. Tangu hapo alijiapiza kuwa mtulivu mpaka atakapokuja mjua ni nani muhusika mkuu kati ya Levina na Grace, kisha atajua yeye atalipiza vipi kisasi hicho. Hayo yote alikuwa akiyakumbuka Isabella akiwa kitandani baada ya kumjua kwamba Isabella ndo ambaye alikuwa ni mpango wa kila kitu. Machozi yalikuwa yanamtiririka huku akiwa ameshika simu yake ambayo alikuwa anasikiliza nyimbo, lakini sauti ilikuwa ifiki kabisa kwenye masikio yake. Kichwa kilikuwa kimezidiwa na mawazo tele. Isabella na yeye hakuyapenda maisha ambayo walikuwa wanaishi, ila tu hakuwa na ujanja. Walikuwa ni kama wapo kifungoni. Mama ambaye alikuwa anawamiliki alikuwa yupo makini sana. Yaani moyoni hakuwahi kabisa kukata tamaa ya kuwa siku moja na yeye atakuwa na maisha yake tu kama walivyo wanawake wengine. Baada ya kuwaza sana, aliamua kulala kupumzisha akili yake. Alichoka sana na kazi, pia mawazo juu ya Jeff. We Rosie, hebu amka bwana, amka haraka sana kabla sijakuharibu hapa. Aliongea mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mtu mzima kidogo, akiwa ameshika boxer ya Teddy ambayo aliisahau hata kuivaa wakati akiwa anaondoka na haraka zake. Mama, shikamoo, alijibu Rosie huku akiwa anaamka kwa uchovu sana. Sitaki salamu yako. Huyu mbwa aliyeingia humu ndani ni nani? Nataka uniambie bila kupindisha pindisha tu maelezo. Muda huo aliongea kwa sauti ya ukali zaidi. Ah, mama, hapa ni kwangu, kwa nini sasa unanifuatilia tu kiasi hiko lakini? Alijibu Rose huku akiwa anainuka kitandani. Ah, kwa hiyo kama ni kwako basi mimi ndio sitaki kabisa kuweka neno, au sio eh? Ndio, mimi nishakuwa mtu mzima. Nataka kupata mwanaume wa kuweza kunioa, alafu kila siku tu unanifuatilia, tena unawapa vitisho mpaka wananiacha. Na kwa kuwa wewe hujaolewa basi na mimi ndo nisiolewe kama wewe. Rose aliona kwamba asikae kimya kinyonge tu na anafokewa tu kama mtoto mdogo wakati ni mtu mzima kabisa anayejielewa. Eti mwanaume akukuoa. Hivi unajua wanaume wewe? Au unawasikia unadhani kwamba mimi nawafuatilia bure? Aliongea kwa nambania pua. Hilo utajua wewe bwana. Mimi nimeshamaliza, naomba tu kabisa ukimaliza lililokuleta hapa nenda, sina neno kabisa na wewe. Aliongea Rose huku akiwa anatoka chumbani humo na kumwacha mamake akibaki kumshangaa tu jinsi mtoto wa kumzaa mwenyewe alivyokuwa na majibu kwake. Mama huyo alisogea mpaka kwenye kompyuta ya mwanae iliyokuwa imeunganishwa na kamera za mule ndani. Akawa anatafuta picha ya mwanaume ambaye alikuwa amekuja siku hiyo. Hakutaka kabisa kuacha wanaume wawe karibu na mtoto wake huyo. Unachokitafuta hapo tayari mimi nishakifuta tu kila kitu ndani. Huwezi kabisa kuona picha wala video yoyote. Naomba tusijipe tabu. Aliongea Rose baada ya kurudi kutoka bafuni na kumkuta mama yake akiwa anahangaika na kompyuta yake. Yaani kwa jinsi leo ulivyo ni bwana majibu yako ya ovyo hayo. Sasa huyu mwanaume sitompa onyo Bali nitakuletea vidole vyake kabisa, na naomba kabisa tusionane mimi na wewe. Aliongea huyo mama huku akiwa anatoka kwa hasira sana. Ehe, ni sawa tu. Si umeshazoea kabisa kumwaga damu za vijana tu wa watu, na ikitokea kwa lazima nikupeleke polisi mimi mwenyewe, siwezi kabisa kuacha unamaliza vijana wa watu na wewe unazidi tu kula dunia tu. Aliongea Rosie, kauli ambayo ilimfanya mama huyo kusimama na kugeuka kwa mshangao mkubwa. Unanishangaa nini? Unadhani kwamba si maovu yako eh? Unadhani kwa nini nimejitenga na wewe? Wewe sio mtu hata kidogo. Wewe ni mnyama kama walivyo wanyama wengine, tena wakali kabisa wa porini, ila wewe unaishi mjini. Rosie, hebu naomba uishie hapo hapo, la sivyo nitakumwaga ubongo hapa hapa. Unajisahau kwamba nikifa nanyang'anya kile kitu tulicho nacho? Au unasahau kwamba yale ambayo ulivyokuwa umeambiwa kule mahakamani? Una kichwa cha panzi eh? Au unachotaka hivi sasa nipeleke tu ushahidi wa wewe kuhusika na kifo cha baba na sio yule mtoto ambaye aliyefungwa jela bila hatia? Nikwambie tu, ishi kwa nidhamu kuanzia sasa hivi, la sivyo nitaharibu kila kitu kwenye maisha yako. Na kama ulivyoharibu maisha yangu mimi. Na kuanzia leo naomba usije kwangu. Kama unaenda kwako, ukija uje kwa taarifa maalumu na sio kujiingilia ingilia tu kwenye nyumba yangu mimi kama yako. Rosie, maneno yalimtoka mfululizo sana na alikuwa na hasira mno. Mama huyo baada ya kuona kwamba anazidiwa kupewa vitisho, alitoka kwa haraka sana, aliingia kwenye gari lake na kuelekea alipokuwa anapajua yeye. Ni kweli kwamba alikuwa ni mama yake mzazi, lakini kitendo cha kumua baba yake ili apate kubaki na pesa ya mzee huyo kilimkera sana Rosie. Baada ya mauaji hayo, alisingiziwa mfanyakazi wa ndani kuwa ndo ambaye alikuwa amefanya mauaji ya mzee huyo kwa kumkata sehemu za siri wakati akiwa anajaribu kumbaka. Rosie alijua kila kitu, lakini asingeliweza kwenda kusimama mahakamani na kusema mamake mzazi ndo ambaye alikuwa amehusika kwenye mauaji hayo na wala sio mfanyakazi huyo wa kazi za ndani kama ushahidi unavyosema. Tayari alishampoteza baba, tena vipi kwamba akamfunge na mama yake mzazi? Aliacha tu dada wa watu aende jela bila kosa lolote lile. Kabla hajafa mzee huyo aliacha mali zote mikononi mwa mwanae, na yeye alitumia utu tu kumgawia mwanamke huyo ambaye alikuwa na uchu sana na pesa. Huyu mama ndo mtu ambaye alikuwa anamiliki wale wadada watatu, yani Revina, Grace na Isabella. Baada ya kuona mwanae anamkataa na hana ndugu aliyekuwa upande wake, alienda kwenye kituo cha kulea watoto wenye mazingira magumu na kuwachukua dada hao. Wote aliwasomesha mpaka chuo kikuu kabisa, na baada ya hapo walipewa mafunzo mengi na ya kiwango cha juu jinsi ya kufanya mauaji. Mara ya kwanza walikuwa ni waoga sana, lakini baada tu ya miaka kupita walijikuta wameshakuwa watu hatari kuliko hata neno lenyewe hatari. Walikuwa wakifanya mauaji, basi huyu mama alikuwa akipokea mpunga mrefu sana na kuzidi kutanua tu na vijana wadogo wenye tamaa na haraka ya maisha ya njia fupi. Kibaya zaidi, hata vijana hao ambao alitoka nao na kuwatumia kwenye haja zake za kimwili, alikuwa kisha wachoka, basi walikuwa wanapotea ama kufa kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Kiufupi, hakuwa binadamu mwenye roho ya kawaida, alijawa na unyama na tamaa ya pesa. Basi moyo wake ulikuwa ukiridhika sana pale kijana wake wa kazi anapokuwa amemkabidhi vidole, alikuwa anafurahi sana. Rosie alijua kila kitu, ila alikuwa hawezi afanyaje. Sasa ndo ameshakuwa mama na ndo mzazi pekee aliye naye. Kuna muda alitamani kabisa kutoa taarifa polisi, lakini aliogopa sana kumpoteza mama yake huku mchango wake ukiwepo. Alimwacha tu, alijua kwamba ipo siku atakutana na chuma, atajipiga mwenyewe na utakuwa ndo mwisho wa maovu yake. Basi ngoja nikupe mchakato mzima wa safari ya Teddy. Chanzo chake cha kuingia kwenye hii kazi ya kupambana na watu hatari mjini ilikuwa ni Suzy. Teddy kipindi ambacho tayari alikuwa amezama kwenye penzi la binti huyo aliyetokea kwenye familia ya kitajiri sana. Yeye Suzy alishaona kwamba muda wake wa kutoka na Teddy umeisha kabisa. Tena hakutaka hata kumsikia huyo Teddy mwenyewe. Kila jamaa alipokuwa anajaribu kumfuatilia mtoto wa kike alikuwa yuko bize na Roni ambaye ni rafiki yake na Teddy. Teddy hakukata tamaa, aliendelea kumbembeleza mtoto wa kike arudishe moyo wake nyuma, lakini hakusikilizwa. Ni mara kibao aliwafuata walikokuwa akila raha na kuwagongea mlango huku akimwomba rafiki yake huyo asimfanyie hivyo, lakini waliishia kucheka tu. Hasira zilikuwa zikimpanda, lakini siku ilikuwa ikipita tu alikuwa akirudia yale yale. Yani kiukweli alimpenda sana mwanamke huyo. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwake kuwa na mahusiano tena. Mahusiano yalianza vizuri sana, ni vile tu yaliingiliwa na pesa alizokuwa nazo Roni na Teddy kutokuwa na chochote.
Leo naenda kwa mara ya mwisho kabisa, siponielewa sitarudi tena, alijisemea kimoyomoyo Teddy huku akijiandaa kutoka kuwafuata Suzy na Ron kwenye moja kati ya pub waliokuwa wanakunywa usiku huo. Alivaa vizuri kisha akatoka na kuelekea huko ambako alielekezwa na mmoja kati ya marafiki zake Suzy, baada ya kumuomba sana mwambie ni wapi walipo leo. Alifika na kuwaona walikuwa ni kundi kubwa la wanafunzi, tena walikuwa wakisherehekea birthday kati ya mmoja wao. Teddy alisogea mpaka walipo Ron na Suzy, kisha akapiga magoti huku akilia machozi kumwomba rafiki yake huyo amwachie mpenzi wake. Baadhi walicheka, lakini wale ambao waliokuwa wanaelewa mapenzi jinsi yalivyo moyoni walijisikia vibaya sana vile Teddy ambavyo alikuwa akisimulia kwa kilio tabu anayoipitia kwa kile alichokuwa anakifanywa na rafiki yake huyo. Alijutia sana kuwa maskini na mtoto wa mtaani tu asiyekuwa anamjua baba wala mama yake. Pengine na yeye pia angelikuwa nao ingelikuwa naye yuko vile vile na pesa na utajiri. Kadri alivyokuwa anazidi kuwaomba wawili wao muonee huruma, ndivyo watu hapo walivyokuwa wanaacha kucheka na kumuonea huruma. Mchukue kijana tuondoke naye. Ilisikika sauti ya mzee mmoja hivi akiagiza vijana wake kumbeba Teddy waondoke naye. Moyoni mzee huyo alijisikia vibaya sana kumuona kijana huyo akipata tabu kiasi hicho kisa mapenzi. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla, watu hao walichomoa bastola na kupiga risasi hewani. Watu wakiwa kwenye taharuki, Teddy alipigwa na kuzimishwa pale pale, akachukuliwa haraka haraka mpaka kwenye gari lao na kupotea kusikojulikana. Mkuu, ameumia sana huyo, tusipofanya haraka anaweza kabisa kupoteza maisha, aliongea Jacob akimwambia mzee Changa. Huyo ndo ambaye alikuwa ametoa amri ya kubebwa kwa Teddy pale pub. Kwani umempiga na nini mpaka hali yake ianze kuwa mbaya? Aliuliza mzee huyo huku akiwa anaogeukia watu wake wa kazi. Nilimpiga kawaida tu, lakini nadhani kwamba kwa kuwa alikuwa amepiga magoti na kuinama pale muda mrefu, basi shida ndio itakuwa ilikuwa iko hapo, alijibu Jacob na akiwa anamtizama kwa macho ya wasiwasi. Haya, hebu mpigie simu Seti hapo sasa hivi. Mwambie kabisa afike hapa kabla ya saa 12 asubuhi. Mwambie kwamba afanye juu chini huyo kijana apone. Sawa boss, nimekuelewa. Jacob alinyanyua simu yake mara moja na kumpigia Seti. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku wa manane, mara kadhaa simu iliita bila hata kupokelewa, lakini hakuacha kumpigia kutokana na kwamba ilikuwa ni amri ya bosi. Mpaka kufika muda akashtuka kutoka usingizini. Je, vipi, mbona simu unapiga usiku wote huku, kuna nini kwani huko? Aliuliza Seti kwa sauti ya usingizi sana. Hebu fanya haraka sana, tuna mgonjwa hapa mmoja anahitaji huduma ya kwanza mapema sana kabla hata haijafika saa 12. Inabidi umeshafika hapa. Jacob hakutaka maneno mengi, alienda moja kwa moja kwenye point. Ah, jamani, usiku wote huu sasa gari yangu mimi isingekuwa na mafuta hapa ningefanyaje mimi? Alijibu mtoto wa kike huku akiwa anachomoka kwenye mashuka. Nisamee sana, ni amri kutoka kwa Doll, kaniambia kabisa kwamba nihakikishe kwamba huyu kijana hapotezi maisha. Jacob alimaliza na kukata simu hapo hapo. Seti hakutaka hata kulaza damu, alikuwa daktari kwenye moja kati ya hospitali kubwa sana hapa nchini, lakini kiasi alichokuwa analipwa na mtu huyo aliyekuwa anaitwa Doll ilikuwa ni pesa nyingi sana, pengine ni mara tatu ya ile pesa aliyokuwa analipwa kule hospitalini. Kundi hilo lilijiita The Owner of the City. Walikuwa wameshawahi kufanya mambo makubwa na ya kutisha ndani ya jiji, lakini ilitokea ajali ya ndege ambayo iliwachukua washiriki wote wa kundi hilo kasoro watu wawili tu ndo ambao walipona kwenye hiyo ajali mbaya sana. Watu wao alikuwa ni Doll na Brain wao ndo ambao walikuwa wamebahatika kutoka kwenye ndege hiyo ndogo ya kukodi wakiwa wako mbugani kufanya utalii. Doll alikuwa ni mzee mmoja makini sana, na ndo maana alikuwa anaitwa Doll, yani mlango. Alikuwa ni mtu ambaye mambo yote yalikuwa yanapitia kwake na kutoka kupitia yeye. Halikuwepo jambo hata moja ambalo lingeweza kuingia ndani ya kundi hilo bila kupitia kwake. Doll alijua vitu vingi sana kuhusu Dar es Salaam, hasa kwenye mambo ya uhalifu. Brain yeye alikuwa ni mwanamke tena kipofu, lakini alikuwa ndio kila kitu kwenye kundi hilo. Kila jambo ambalo lilikuwa linafika hapo, yeye ndiye ambaye alikuwa anapanga na kulitolea maamuzi. Hakuwahi kabisa kufeli hata mara moja. Ilikuwa ni kazi rahisi sana kwake kuweza kufaulu katika plani zake kuliko kufeli. Alikuwa ni mtu wa mahesabu kuliko wote. Alijua muda gani ni sahihi kuweza kufanya na muda gani sio sahihi kushika chochote kile. Na huyo ndo alikuwa ni mtu wa kuogopa kuliko wote ndani ya kundi hilo, maana yeye ndo alikuwa ni mpangaji wa kila kitu. Wote wawili Baada ya kupona kwenye ile ajali ya ndege kule mbugani na kupona sekeseke la wanyama wakali wa mwituni, waliamua kuokoka na kuamua kupambana na uhalifu mkubwa mkubwa ndani ya jiji hilo kubwa sana nchini. Waliamua kuacha maovu na sasa walipigania amani ya taifa lao tu wenyewe. Na kwa kuwa umri ulikuwa umewatupa mkono, walihitaji kijana ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kujitoa kupambania amani ya wengine. Na Dol alimuona Teddy kama mtu sahihi kabisa kutokana na kile alichokuwa amekisikia kutoka kwenye kinywa chake mwenyewe kuwa ni mtoto wa mtaani tu, hivyo alijua fika atakuwa tayari kulipambania taifa lake. Nimempata kijana mmoja safi sana, nadhani kwamba atatufaa sana huyu. Do alikuwa akizungumza na Brain ambaye alikuwa bado yupo macho akitafakari mambo yake tu chumbani. Sawa, nashukuru na pole sana kwa kuendelea kupambana na watu hatari sana ingali kwamba umri wako umekwenda. Alijibu Brain huku akiwa anasimama na kumvua koti la suti bwana Do. Ah, shukrani sana. Nadhani kwamba utatangulia kumfundisha mbinu za kiakili kabla hatujampa nafasi ya kuweza kufanya mazoezi ya kimwili. Sawa bosi, nimekuelewa. Kuanzia kesho kama atakuwa na afya yake salama basi taanza. Usijali kuhusu afya yake. Seti anakuja kuweza kumalizana na kila kitu. Walimaliza maongezi yao na Dol akatoka kurudi zake kupumzika chumbani kwake. Seti alifika na kwenda moja kwa moja alipo Teddy, alimpima na kisha akaanza kumpatia matibabu ambayo yangeweza kumrudisha kwenye fahamu zake mapema. Haikuwa ni kazi ndogo, lakini mtoto wa kike alijituma haswa ili asiweze kumwangusha mtu ambaye alikuwa amejitoa kutengeneza maisha yake. Ukiachana na umahiri wake katika taaluma yake hiyo, Seti alikuwa ni bonge la dem. Yaani alikuwa amekamilika kila sehemu. Ni mara kibao Jacob alijaribu bahati yake kumtongoza, lakini mtoto wa kike huyo alimkatalia kabisa na kumwambia kwamba hawezi kuwa na mwanaume ambaye anaonekana kabisa ni mtu wa madem sana. Jacob alijiona hana bahati kujulikana kwa mrembo huyo ambaye kwa kumtazama tu kwa ukaribu zaidi ni lazima utamani kuwa naye kitandani. Kwani mmemtoa wapi huyo mtu? Maana sio kwa jinsi alivyojijazia jazia ise. Seti alikuwa anamuuliza Jacob baada ya kumaliza kumpatia matibabu. Hizo siri za kambi hazitaki kabisa kwenda nje, alijibu Jacob akaendelea kumwagilia maua ndani ya nyumba hiyo. Kwa hiyo mimi sio mwanakambi tena eh? Alicheka na kumuuliza swali Jacob aliyekuwa yuko serious kumwagilia maua hayo. Sijasema hivyo, ila wasio daktari wake bwana, akipona tu tamuuliza. Jacob alijibu kwa mtazamo kwa uchu mtoto wa kike huyo mweupe na anang'aa kutokana na kuchanganya damu ya Kinyaturu na mzungu. Seti hakutaka kuendelea kumuuliza maswali Jacob, aliona kwamba anamyeyusha tu. Alipomaliza mambo yake aliamua kuondoka kurejea kwake kupumzika, maana hata usingizi hakumalizia muda ule alipokuwa amepigiwa simu. Kichwani bado alikuwa anamfikiria Ted, alikuwa ni mwanaume mwenye mvuto mkali sana ambao hata yeye mwenyewe hakuwahi kukutana nao hapo mwanzo. Alilala kitandani akawaza kama vipi awashawishi wamruhusu awe anakaa naye kule kule ili aongeze umakini kwa mgonjwa wake. Alinyanyua simu na kumpigia simu moja kwa moja Do, akamwelekeza dukuduku lake ambalo alikuwa na pingamizi kabisa kwa kuwa walimwamini sana mtoto wa kike huyo. Seti alijipanga na mwisho alihakikisha kwamba vitu vyote anavyohitaji. Aliondoka kwake na kuelekea makao makuu ya The Power of the City. Kichwani alikuwa anaanza kumshawishi Teddy ampende moja kwa moja wala simtamani pindi atakapomuona. Alifika akapewa chumba chake tu kikubwa sana kina kila kitu ndani. Siku hiyo alishinda pembeni mwa kitanda alichokuwa amelala Teddy, lakini jamaa hakufumbua macho siku nzima. Baada ya saa kadhaa kisha alirudi chumbani kwake na alipomaliza kufanya mambo yake akalala. Umejaribu kila mbinu lakini unasema kwamba haonekaniki kuleta mabadiliko? Aliuliza Brain baada ya kwenda kumuona Teddy na kupewa taarifa na Seti kuwa hakuna nafuu wowote ule kwa mgonjwa wao. Hebu jaribu kufanya kile ambacho nitakachokuambia mimi. Hapo si una sindano za kumlaza mtu usingizi wa masaa? Akauliza The Brain. Ndio, ninazo tu za masaa 6 6 hivi. Hebu chukua mchome hiyo dozi alafu izidishe mara 3 ya kawaida. Namaanisha kwamba sindano 3 achomwe sasa hivi, zitakapoisha nguvu zote ataamka kutoka usingizi huu mzito wa kifo. Aliongea Brain na kutoka chumbani humo akimwacha Seti akiwa bado mdomo wazi akishangaa sana. Alikuwa hajawahi kabisa kuona kitu kama hiko. Lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kubaliana na amri aliyokuwa amepewa na mkuu wake huyo. Aliweka dawa na kumchoma sindano hizo Teddy ambaye alikuwa amekufa kwa jinsi ambavyo alikuwa amefumba macho na kutulia pale kitandani. Muda ukaenda, Mpaka analala tena usiku, Teddy alikuwa bado hajafumbua macho. Alala kidogo tu, saa yake ya ishara ya hatari kwa mgonjwa ilianza kupiga kelele kuashiria kuna hatari kwa mgonjwa wake. Alinyanyuka, mwili ulikuwa na tight tu peke yake, zile fupi ambazo alichukua t-shirt chake tu chepesi na kutoka kwenda kwenye chumba cha mgonjwa. Alifika na kumkuta akiwa amefumbua macho, na kule ugeuka kwake ndo ambako kulimfanya mmoja ya nyaya kuchomoka kwenye ile mashine. Alimweka vizuri pale alipokuwa amelala. Da, nimefikaje hapo hospitali? Aliuliza Teddy huku akiwa anamtizama kwa mshangao dada huyo. Juu alikuwa na kishati laini sana, mpaka chuchu za matiti yake zilikuwa zinaonekanika bila chenga. Chini alikuwa na tight tena zile fupi, miguuni alikuwa hajavaa chochote. Teddy alijihisi kwamba yuko ndotoni, kuna muda ataamka na huyo dada ataondoka hatamuona. Muda ukazidi kwenda na mapambazuko yalianza kukaribia. Teddy alikuwa kila kiuza shingo yake, Seti alikuwa yuko pale pale alipokuwa amekaa. Kwa mbali alianza kuhisi kwamba inawezekana sio ndoto, ni kweli kabisa alikuwa ameamka juu ya kitanda hicho cha hospitali. Dada, kwani hapa nilipo aliniita nani? Aliuliza Teddy baada ya kuona kwamba Seti yupo tu anamlinda akiwa pembeni yake. Mimi nimepewa kazi ya kuhakikisha kwamba unapona, alijibu Seti na kisauti chake kizuri sana. Yaani kama alivyokuwa na kasura kazuri kake. Walijikuta akiwa anazungumza mambo mengi sana. Teddy hakumficha kitu chochote Seti ambaye alikuwa akitabasamu tangu mwanzo wa story, lakini ilipofika sehemu ya anasimuliwa kiburi na usaliti wa Suzy kwa Teddy, alihuzunika sana na kujikuta mpaka machozi yanamdondoka. Suzy alikuwa amejivika roho mpya kabisa na kumwacha mwanaume ambaye anampenda kwa dhati na kuanza kutoka na mwanaume ambaye yeye aliona kwamba ndio wahazi yake yeye. Kulipokucha, Doll pamoja na Brain walimtembelea Teddy na kumweleza nia yao ya kumpeleka hapo. Yalikuwa ni majukumu mazito ambayo hakuhitaji kabisa kuyasikia hapo mwanzo, lakini baada ya ushawishi wa muda mrefu na kuambiwa ni kazi ya muda tu na pesa watakayomlipa ni ndefu sana, hakutaka kukataa. Alikuwa na hasira sana na pesa, ambapo aliona kwamba ilimpokonya mpenzi wake tu wa moyo. Alijiapiza kama atafanikiwa kutoka kwenye makao yayo, basi mtu wa kwanza kumfanyia kitu kibaya atakuwa ni Suzy pamoja na Roni. Mazoezi ya upeo na mbinu za kukabiliana na wajibu huo yalianza mara moja. Chini ya mwalimu Brain mambo yalikuwa hayaharibiki. Alifundisha mambo mengi sana, ikiwepo mbinu za utekaji na watu gani alikuwa anatakiwa kuwateka ili kumpata muhusika kwa urahisi. Brain alikuwa ni professional kwa kweli, maana mbinu alizokuwa akimpa Teddy yeye mwenyewe hakutaka kuamini, alikuwa akibaki tu anacheka tu muda mwingine. Baada ya mafunzo na kulishwa mbinu na Brain jinsi ya kuweza kutumia akili zaidi kuliko nguvu katika uhalifu na jinsi gani ya kuweza kukabiliana na matapeli wanaotumia akili nyingi sana, leo Teddy alikuwa akipewa kazi ya kwanza kabisa chini ya kundi hilo. Mtihani wa kwanza kabisa utakuwa ni kutuletea mpaka miguuni mwetu mmoja kati ya matajiri ambao wanafanya vitu vya kijinga sana mjini kwa sasa hivi. Yaani ana kituo cha kulelea watoto yatima mitaa ya Tegeta kule. Kituo hicho kimepata ufadhili kutoka kwenye foundation moja hivi nchini Ujerumani. Sasa yeye pesa za kuendesha kituo amezichukua na kuanza kuzitumia ovyo ovyo mtaani na kula bata kwenye kumbi za starehe. Hatuhitaji maisha yake, na ndio maana mchezo huu inabidi uucheze kwa akili tupu bila silaha yoyote ile. Lakini uhakikishe kama pesa yake tunaipata bila nguvu. Aliyetoa maelekezo hayo alikuwa ni Doul, akimpa kazi hiyo ya kupora pesa hizo kwa tajiri bila hata kutumia silaha. Teddy alipata tabu sana usiku huo. Alitamani kwamba angekataa tu hiyo kazi. Alikuwa akizunguka tu chumbani kwake, kompyuta yake ilikuwa haipumziki hata kidogo, muda wote alikuwa anafanya kazi. Alijaribu kutafuta mbinu bora kutoka humo, lakini mambo yalikuwa ni tofauti sana. Matukio aliona mengi yalikuwa ni ya mbele, hivyo hata mazingira ya vifaa viliwabeba sana. Aliwaza sana lakini alikosa jibu, na akaona bora tu amtafute na kumwambia bosi wake huyo kwamba ameshindwa mtihani wake wa kwanza kuliko kujaribu kitu ambacho hakuwa na uwezo nacho. Aliamua kutoka chumbani kwake na kuelekea kiliko chumba cha bosi wake.
Wakati akikatiza vyumba vya humo ndani, alishangaa kuona chumba cha Seti kipo wazi. Alitamani akipita bila kuchungulia, lakini moyo ulimwambia kwamba nenda ukaone nini kipo ndani yake. Akanyata taratibu kabisa mpaka mlangoni ambapo aliusukuma kidogo tu na kujikuta akimwona Seti. Jicho lilimtoka haswa na mate yakamjaa kinywani baada ya kumwona Seti akiwa amelala kitandani. Tuhakike mwili ulikuwa na chupi tu ya blue kiunoni mwake, juu hakutaka kuvaa chochote. Matiti yake yaliyokuwa yamesimama vizuri yakaonekana wazi wazi bila chenga na kumfanya Teddy agande hapo kwa muda akimtamani mtoto huyo wa Kinyaturu. Teddy alitamani kufunga mlango aendelee na mambo yake, lakini moyo ulikataa kabisa. Alishaona chupi ya mtoto wa kike tena, aliona ni bora tu asogee akamtazame vizuri kwa ukaribu zaidi. Huyu jamaa kifumaniwa je? Ngoja tuone. Aliingia na kufunga mlango kwa ndani kisha akasogea mpaka pale kitandani. Alimtazama mtoto wa kike ambaye alikuwa na rangi nzuri kweli kweli, shepu na tako moja kubwa hatari. Alikaa karibu kabisa yake na kisha akaanza kumpapasa matiti yake taratibu sana. Seti alianza kujinyonga nyonga tu akiwa usingizini. Teddy tayari hamu ya kufanya mapenzi ilikuwa imempanda na sasa alichokifanya aliamua kuzungusha ulimi wake kwenye chuchu ya Seti, kitu ambacho mara moja kilimzindua kutoka usingizini, lakini alizuka kama vile bado yupo usingizini ili Teddy asiache mchezo ule. Tayari na yeye alishatamani kuwa na Teddy kitandani. Teddy alishusha ulimi wake mpaka kwenye kitovu cha mlemba huyo ambacho kiliingia ndani kidogo na kutengeneza kama kishimo kidogo hivi kwenye tumbo lake. Hapo Seti uvumilivu kamshinda na kujikuta akianza kutoa miguno ya chini chini. Teddy alivyoona hivyo bwana, alizidisha utundu tu na kupeleka mikono yake mpaka kwenye matiti ya mtoto huyo wa watu na kuminyaminya, aliyompelekea Seti kuzidi kuchanganyikiwa tu zaidi na ufundi wa mwanaume huyo. Teddy alimvua chupi akaanza kumbusubusu tu kwenye mapaja yake huku taratibu akishika kitumbua cha mtoto wa watu. Seti alikuwa akitoa tu miguno chumba kizima. Kilijaa kelele zake tu za kulalamika kwa raha alizokuwa anapewa na mwanaume huyo. Teddy alivua suruali yake na boxer kisha akashika mashine yake ambayo tayari ilikuwa imeshasimama vizuri kabisa, akatemea mate mara mbili na kupeleka mpaka kwenye kibuyu cha utamu cha mtoto wake huyo na kukandamiza kwa nguvu. Seti alishtuka mpaka akamwambia Teddy, please Teddy, just slow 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 baby. What you have is so big, so please don't hurt me baby, just slow. Aya bwana, hicho ni kipale, lakini kwa lugha yetu ya kikwetu kwetu ni kwamba namwambia kitu ulicho nacho ni kikubwa sana, kwa hiyo embu taratibu sana sana, taratibu mpenzi. Lugha ya mbele bwana ilijikuta imetoka kwa mtoto wa kike tu baada ya msumari kuzama ndani ya utamu yake. Na Teddy hakutaka kuwa na haraka, alikuwa anaingiza na kutoa taratibu taratibu tu kwa spidi ndogo sana. Teddy alipoona utamu umezidi kukolea, alianza kuongeza kasi taratibu na kumfanya mtoto wa kike aanze kuzungusha kiuno chake mwenyewe. Seti hakuwa mjuzi sana kwa mambo haya, hasa kutokana na kuwa kuku wa kisasa, yani mtoto wa kishua. Hata boyfriend wake hakuwa mtu wa kazi sana, walikuwa wanafanya kiafya sana yani. Leo alikutana na Teddy ana ugumu wa zaidi ya miezi miwili, shughuli ilikuwa ni nzito sana. Alikuwa akibadilishwa tu mikao tu na mwanaume huyo wa kazi. Kuna muda alipakatwa na hapo ndipo aliona kwamba moto wake Teddy alikuwa anakula kisusio tu kama vile hatokuja kula tena. Teddy alipomwaga la kwanza kabisa hakutaka kupumzika, tayari joto la jinsi ya kitumbua cha Seti kilivyokuwa kimebana vilimchanganya mno, hivyo muda wote alitamani nyoka wake awe pangoni tu na akiingia na kutoka. Seti hakuwa na kipingamizi, ye mwenyewe ndio kwa mara ya kwanza alikutana na mwanaume anayejua kukuna mpaka mtoto wa kike alihisi kweli kipele kimekunwa haswa. Kwa mbali alianza kuhisi kufika kileleni kwa mara ya kwanza, miguu ilianza kutetemeka na akazidi tu kumkumbatia Teddy ambaye alizidi kuongeza kasi na mwisho Seti akatulia baada ya kufika safari yake. Teddy aliongeza kasi kwenye kiuno cha mtoto wa kike huku akiwa ananyonya matiti yake. Kutokana na alikuwa karibu kabisa kufika safari yake, basi alimshikilia kiuno hicho sawa sawa. Alipomaliza alijitupa pembeni akawa na hema kama mtu ambaye ametoka kukimbia mbio ndefu za marathon. Kwa mwanaume, unafanya kama vile hamnaga kesho jamani? Aliuliza Seti huku akiwa anajifuta futa mapajani mwake baada ya Teddy kumwagia bao lake sehemu hizo.
Bahati ya mtende. Yaani mimi kula dodo tamu kama hilo aisee. Unadhani kwamba nitapata bahati lini tena? Wewe tu kujichelewesha kwako tu, lakini mimi nishakutamani siku nyingi sana. Unajua kwamba mwanaume niliye naye kwenye mahusiano hata sio fundi kitandani, muda wote yupo busy tu na kazi zake. Yaani kuna muda na kuaga na hamu zangu tu nikimuita hata haji tu, na hata kama akija anagusagusa tu anaondoka. Yaani ananikera sana, nashindwa hata nifanyaje kwa kweli yani. Aliongea Seti huku akiwa ameanza kushikashika tena msumari wa Teddy. Wewe mwanamke mzuri hivyo afu eti anashindwa kabisa kukupa haki yako kweli? Teddy alijibu huku akiwa anagugumia tu kwa utamu wa ulaini wa mikono ya mtoto wa kike. Tayari Seti alisha mchungulia usoni Teddy na kugundua kwamba kama utamu sasa ndo umeanza kumkolea. Alisogeza mdomo wake mpaka kwenye kiuno cha Teddy na kuanza kunyonya pipi hiyo ya mtaram. Seti alikuwa na lipsi pana laini, hivyo Teddy alikuwa akipewa dozi ile ya sindano 3 kwa mara moja. Dakika 5 tu zilitosha kabisa kumfanya Teddy amtoe kichwa kwenye mashine yake na kuanza kumnyonya denda Seti. Seti alishika msumari wa Teddy na kuupitisha kwa juu juu kwenye tamu yake, kisha aliuingiza kwenyewe kabisa kwenye kitumbua chake. Hapo sasa Teddy alilazwa chini na mtoto wa kike akawa anaukatikia msumari wake kwa viuno vya taratibu sana. Utamu aliokuwa anausikia hapo, alisahau hata kama alikuwa anawachukia sana wanawake kwa kile alichokuwa amefanywa na Suzi. Seti alikuwa anacheka tu kila alipokuwa akitazama sura ya Teddy, jinsi alivyokuwa anaikunja kunja tu kuashiria kwamba raha zilikuwa zinamkorea. Alinyanyuka na kutaka kumtoa Seti pale alipokuwa akizidisha viuno, lakini mtoto wa kike alikuwa ni kama vile kamzidi nguvu akamrudisha chini. Teddy, hebu naomba utulie, nataka umwagie ndani kabisa, sitaki kabisa utoe nje. Aliongea Seti na huku akiendelea tu kukatika taratibu kabisa. Na kweli bwana, dakika 2 mbele tu tayari Teddy alimwaga uji wake mzito ndani ya kitumbua cha dada huyo, na akalala akiwa yuko hoi sana. Nyanyuka tukaoge mwili upate nguvu, aliongea Seti huku akimcheka Teddy kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonekanika kuchoka sana, tofauti na yeye alivyokuwa anajiona yupo kawaida tu. Hapana, hatuwezi kabisa kuoga wote, nitaoga tu chumbani kwangu, tukienda wote bafuni nitatamani tena tako hilo, na hayo macho ni hatari sana. Aliongea Teddy akinyanyuka kitandani hapo. Kwani ulikuwa unaenda wapi usiku huu we mwanaume? Aliuliza Seti huku akiwa anafunga taulo lake. Kuna kazi nimepewa na bosi, lakini imenishinda kabisa kwa kweli, maana da wapi ilipokushinda, naweza kusaidia. Seti alimshika mkono na ukanae kitandani amsikilize vizuri. Teddy akaelezea kila kitu na kumwambia kwamba hawezi for sure, maana kumteka mtu bila silaha hajawahi kabisa kuona kitu kama hicho. Uoga wako tu, lakini mimi nadhani kwamba inawezekana kabisa. Kaumize kichwa vizuri. Seti akamtia moyo Teddy, lakini na yeye pia moyoni aliona kabisa kwamba haiwezekani hiyo. Siku iliyofuata, siku nzima alishinda chumbani, bado alikuwa na tafakari ni yupi wa kuweza kumteka kati ya hao watu wa familia ya tajiri huyo. Usiku akiwa amekaa tu bustanini akifikiria kwa kina, alikuja Seti huku akiwa ameficha mikono yake kwa nyuma. Teddy alipomwona tu akapata wazo la kuweza kumuuliza kitu. Hivi kwa mfano, nikikuoa wewe, nani ambaye natakiwa kumpa zawadi kubwa kati ya mama au baba yako? Kwa nini umeuliza hivyo Teddy? Wewe nipe tu jibu. Hapana, siwezi kabisa kukupa jibu kabla haujaniambia ni nini ambacho kimekufanya uniulize hilo swali. Okay, nimeweza kukuoa dokta. Najua kwamba ni utani, ila acha nikujibu. Na kusikiliza mke wangu. Teddy, hebu acha utani wako bana. Nashindwa kabisa kuwasilia sijue. Aya, niambie nani hapo? Ni mama. Yaani mama ni kila kitu kwangu. Hata kwa mtu mwingine yote yule. Ah, sawa. Aya, nipe za dongo ulioniletea. Ona sasa ni mpaka nimechanganya kabisa, yani sijui ipi yako kati na ipi yangu hapa. Kwani zimefanana kila kitu? Ndio, na maneno mengi sana hata utakula yote sasa. Seti alijibu huku akiwa anamkabidhi pipi alizokuwa amezileta kama zawadi. Teddy alipokea na kisha aliondoka kwa kasi kuelekea ndani na kumwacha Seti akiwa na mshangato. Aliondoka bila hata kusema asante. Kichwani alikuwa ni kama vile amepata vitu ambavyo vingeweza kumsaidia katika mtihani wake huo. Alikaa kwenye kompyuta yake na kuingiza maswali yake kwenye moja kati ya mitandao ya kiarifu. Aliuliza, vipi kama nitamteka mama mkwe? Na jibu lilikuja exactly target.
na maelezo ya chini yakasomeka hivi: shabaha sahihi kabisa. Mke atamshinikiza mumewe kuwapa mnachotaka ili mama yake aachiwe huru kabla hajapata madhara yote yale. Uwe na bahati kwenye hilo jambo. Alitabasamu na kupiga ngumi hewani. Hapo hapo akaingiza swali jingine. Vipi kama nitatumia gari zinazofanana na la kwake? Jibu lilikuja tena kuwa shabaha sahihi. Utamwacha aendeshe mwenyewe mpaka atakapokuwa amefika kwenye foreni, ndipo utakapompa chochote cha kumzimisha, kisha wewe utakaa kwenye gari yako na kutoweka. Kilisikia kicheko cha nguvu sana kutoka kwa Teddy. Tayari alikuwa ameshapata mbinu sahihi zaidi, kilichobaki ilikuwa ni utekelezaji tu. Alitoka na kwenda kuongea na Jacob ambaye ndiye alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya kompyuta humo ndani. Aliingia kwenye chaneli zake tu akampatia data zote ambazo alikuwa anazihitaji kwa wakati huo. Teddy aliomba aletewe gari mbili ambazo zinafanana kwa kila kitu na gari ya huyo mama, na kwa kuwa ya mama yule ilionekanika kabisa kwamba ilikuwa imefungwa GPS, hivyo alihitaji moja ifungwe pia ili wanaoilinda hiyo gari ionekanike kwao pia. Haikuwa ni kazi kubwa sana. Jacob alinyanyua simu yake na kuingiza gari mbili ambazo aliwaelekeza jinsi ambavyo alikuwa anahitaji ziwe, na siku iliyofuata jioni tu tayari zilikuwa zimefika na Teddy alikuwa akitabasamu, huku inayofuatia ilikuwa ndo siku ya kazi yenyewe. Usiku wa siku hiyo aliutumia vizuri kabisa kumwelekeza Seti kile ambacho alikuwa anataka amsaidie kufanya, na kisha baada ya hapo alienda zake kulala huku akiwa anamuomba sana Mungu amsaidie katika hilo. Tayari gari yake mesha track, aliuliza Teddy huku akiwa anamalizia kuvaa saa moja ya gharama sana mkononi. Ya, gari ipo tayari na sasa hivi kinachofuata hapa ni nyie tu nendeni mjini muwe karibu kabisa na maeneo yale anayotembelea zaidi. Aliongea Jacob huku akiwa anamtakia kila la heri bwana mdogo. Teddy aliwaza sana. Ilikuwa ni mara ya kwanza anaenda mjini baada tu ya miezi kama mitano hivi kwa kukaa mafichoni tu bila hata kutoka nje. Walitoka nje na wa kwanza kabisa kutoka na gari alikuwa ni Seti. Yeye alikuwa akielekea Mikocheni na Teddy alifuata nyuma yake akiwa anaelekea zake maeneo ya Mlimani City. Mawasiliano yaliwekwa sawa kabisa sawia mpaka muda huo kila mtu alikuwa yuko tayari eneo lake akisubiri tu ujio wa gari hiyo. Hello, hello, mnanipata wote wawili? Gari inaelekea Mikocheni, hivyo Teddy fanya haraka sana, twende tu na muda. Jacob alitoa maelekezo baada tu ya kuona gari ya Mauyo ikiwa inaelekea upande huo alipo Seti. Teddy akili haikuwa yake kabisa, hakutaka kuisikiliza sauti ya Jacob. Tayari alikuwa ameshachanganyikiwa na hasira zilimpanda kifuani. Muda huo alikuwa ameshaingia ndani ya chuo kikuu cha Dar es Salaam akiwatafuta Roni na Suzy. Aliwauliza kwa watu mbalimbali chuoni hapo, lakini jibu lilikuwa ni moja tu kwamba hawakuonekana chuoni hapo tangu siku ya harusi yao. Kila mtu alimshangaa Teddy, kwanza kwa jinsi ambavyo alikuwa amevaa vitu vya thamani sana. Pili, hakuonekanika chuoni hapo kwa muda mrefu, na hata zile habari zake za kwamba alitekwa kule klabu usiku ule zilikuwa zimeshazima kabisa na watu wameshasahau kabisa kuhusu yeye. Na kitu cha tatu, watu waliokuwa wanaulizia, ni kweli kila mwanafunzi wa chuoni hapo alijua kile ambacho kilikuwa kimetokea baina ya watu hao watatu, lakini tayari wawili wale walikuwa ni mke na mume. Hivyo kila mtu alimuona kama Teddy alikuwa ni mtu anayejisumbua tu na sio kitu kingine. Wengi walimshangaa kwa jinsi ambavyo alikuwa na mvuto, lakini alimng'ang'ania mwanamke mmoja tu. Kauli ya kwamba wawili hao walishaoana tena kwa ndoa kabisa lilikuwa ni kama mkuki ndani ya moyo wa kijana huyo. Alirudi kwenye gari na kujinamia tu, akafikiria jinsi watu hao ambavyo wawili walivyokuwa ni makatili sana na hawana huruma hata kidogo. Machozi yalimtoka tena mtoto wa kiume na alijutia sana kumpenda mwanamke huyo. Teddy, wamekuja Roni na Suzy, wapo kule karibu kabisa na ukumbi. Hebu nenda kaone labda kabla hawajaondoka. Aliongea dada mmoja hivi ambaye hapo mwanzo hata yeye aliulizwa na Teddy kuhusu walipo wawili. Aliposikia hivyo alifuta machozi na kupiga hatua kuelekea upande huo alikuelekezwa na dada huyo. Usiende, na kuomba mimi kwamba usiende pale walipo. Utaenda kuumiza tu moyo wako bila hata sababu. Halafu mwanangu, mwanamke kama kweli kabisa unampenda na unataka awe na furaha moyoni mwako, na hiyo furaha haipati kwako, eh?
Anaipata kwa mwanaume mwingine, unamwacha tu aendelee kuipata furaha hiyo? Au na wewe unataka mwanamke unayempenda au anaumia na kudondosha machozi? Hebu please, naomba unisikilize leo ni kama mamako. Maneno hayo aliyasikia vizuri kabisa kwa masikio yake akiwa hatua kama 10 tu kutoka aliposimama Ron na Suzy. Ted aligeuka na kumtazama mama huyo aliyekuwa anamwambia maneno hayo. Da, alishtuka sana mpaka nguvu zenyewe zikamuisha mwilini na kujikuta akiwa anachuchumaa. Moyo ulikuwa unamuenda kwa kasi sana kutokana na kuwaona Roni na Suzy, pia mama huyo ambaye alikuwa yuko pembeni yake. Kilichoendelea, usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Muuza Mihogo. Mimi Director Owen, mtunzi ni George Daktani. Tukutane katika sehemu ya 6. Ciao.